Mwaija, vipi, kuna tatizo?
Hakuna kitu mwalimu.
Lakini ukweli umweka mtu huru muda wote. Leo nataka kuwaelekeza namna ya kuishi kimapenzi kwenye ndoa. Kumbuka kuwa nilikwambia wewe ndiyo mmaliziaji kwenye ndoa. Hivyo basi, hata kama utapata shahada ya kwanza chuo kikuu, haiwezi kukufanya ndo uwe daraja la kwanza kwenye ndoa yako, isipokuwa heshima yako na uthubutu wako, tabia yako na misimamo yako ndiyo itakayomfanya mumeo ajute au afurahie kukuoa. Mwanamke anayemheshimu mumewe ni mwanamke bora ambaye kila mwanaume anatamani kuwa naye. Kuwa mke bora inakubidi uwe vizuri katika maarifa ya kutawala hasira zako na usiwe mtu wa kulipiza visasi. Kama ikitokea ukawa kiongozi kazini kwako, cheo hiko kisikufanye usiwe mke mnyenyekevu kwa mumeo. Usiweke mashindano kwa mumeo. Kaeni mpange maisha na jinsi ya kuwekeza rasilimali kwa kiasi kidogo anachokuachia. Bajeti zako ndizo zitakufanya uonekane wewe umeshiriki katika kusimamisha chochote mlichokubaliana. Lakini ikiwa kila pesa anayoiacha mume nyumbani inaisha, alafu mnakaa miaka 2, mume anataka muunde kitu, wewe hela huna, au kila hela akiacha unadai haitoshi, kwa lengo tu la kutaka uonekane unazo machoni mwa watu. Ah, wewe sio mke, bali ni mlija mwingine wa mwanaume apotezaye pesa. Kwa hali hiyo, nakushauri ukazeekee nyumbani ili utafute mwenyewe pesa zako. Acha mwanaume akatafute atakayezeeka naye. La mwisho na la umuhimu, inatakiwa utambue kuwa wanaume wa sasa tunajua mwanamke aliyejaliwa umbo zuri na sura nzuri bila maarifa kichwani anafaa kwa usiku mmoja, lakini yule mwenye akili na maarifa anafaa kwa maisha yote.
Na uzoefu ulionao juu ya Mbunda, hivi ni kweli anaweza kubadilika?
Mimi nilishindwa kumbadilisha na ndio maana nikaamua niolewe.
Nikianza kumfuatilia ili abadilike, je, inaweza ikawa tija upande wangu?
Sidhani, sababu wewe mwenyewe ulikuwa shahidi. Mimi nilivyokuwa namfuatilia na nikamfumania nyumbani kwao, badala hapo nikaambulia kipigo. Mbunda pamoja na uchakalikaji wake wa kazi na kuhudumia vyema familia, lakini huwa anapenda sana kubadilisha sana kila tofauti. Labda ujaribu kumshauri, muolewe mkiwa wawili. Kama unaweza ukavumilia hilo, utaishi naye miaka mingi sana. Hiyo ndo mbinu ambayo mimi sikutumia kipindi nilipokuwa naye. Na ukiweka moyoni ya wanawake, utakuwa unaambulia kipigo kila siku. Na wakati mwalimu upo katika jitihada ya kumaliza vilio vyetu.
Nashukuru.
Haya.
Yaani kama mstaarabu vile, kumbe mimi na Mungu ndo tunajua.
Mnajua nini?
Hi? Wewe unafanya siri eh? Wakati wewe na Shata mnatwangia mchi moja. Mimi ndio maana nasema kuna watu wana bahati bana. Kipindi kile mimi nimeleta barua kwenu, ulinikataa na kusema unataka mtu mwenye akili. Kumbe ulitaka kucheza na akili zake.
Hebu kuwa na heshima Fidodido. Kumbuka mimi ni mke wa mtu.
Hata mimi mtu wa mtu pia. Kwa kuwa mlinikatili kipindi kile, na mimi naenda kumwelezea Batani kwa wewe na Suruali mna mahusiano ya kimapenzi.
Wewe tangu lini mambo hayo?
Sasa swali hilo jibu lake nitampa Batani wakati huo nishamueleza na ushahidi.
Samahani Fidodido.
Naomba nikueleze kitu. Usiharibu ndoa yangu.
Takuja kwako asubuhi.